Kutokea Dodoma, Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video ikimwonyesha msanii Diamond pamoja na mastaa wengine. Sasa katika video hii Baba Levo anashangaa idadi ya cheni ambazo Diamond amevaa shingoni, lakini pia na saa za gharama ambazo zipo mkononi na vitu vingine. Sasa hebu tazama kwanza video hii uone kile ambacho Simba anakizungumza.
Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye ni vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime.
Ana vyeni vyake.
You see, kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10, saa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000 milioni 80 kwa rate ya sasa.
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Sasa ulikuwa wapi?
Nimeenda kwa sister kidogo.
Tunaelekea.
Ndio tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke na tuende pamoja. Poa poa bro. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nimevaa sendo mimi nilikuwa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Ebale. Ebale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani.
Bila shaka umeona mazungumzo ya Baba Levo na Diamond, jinsi ambavyo ameelezea gharama ya vitu ambavyo anavaa. Ametuambia kwanza saa yake mkononi gharama yake ni shilingi za Kitanzania milioni 80. Saa tu ya mkononi. Utaona kabisa ni gharama kubwa sana. Bila kusahau cheni pia hizo, amesema kwamba kama kuna msanii anaona kabisa anaweza kubato aje na vyeni vyake, aje na sonara, alafu aje kuangalia gharama zao zikoje. Nimeona pia Ommy Dimpoz hapa akishangaa jinsi ambavyo Diamond amevaa cheni nyingi zenye thamani kubwa sana. So ni msanii ambaye unaona vitu vyake ambavyo anavaa mwilini ni pesa nyingi ambayo anatumia kuweza kujibrand kimuonekano na kuweka thamani yake kuwa kubwa zaidi. Labda nikuulize mwana SnS, uniambie ni kitu gani ambacho ulikivaa mwilini ambacho kilikuwa na thamani kubwa sana? Yaani pesa ambayo ulitumia kununua hicho kitu ilikuwa ni pesa kubwa sana. Hebu niambie ni kitu gani? Simba yeye tayari tunaona amekuwa akitumia pesa nyingi kuvaa vitu vya gharama. Niambie wewe tuweze kuona una mtazamo gani.
Donald Esco Donald Mwamba.
Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
kama kuna msanii yoyote ambaye ni vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime.
Ana vyeni vyake.
You see, kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10, saa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000 milioni 80 kwa rate ya sasa.
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Nimeenda kwa sister kidogo.
Tunaelekea.
Ndio tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke na tuende pamoja. Poa poa bro. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nimevaa sendo mimi nilikuwa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Ebale. Ebale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani. Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
kama kuna msanii yoyote ambaye ni vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime.
Ana vyeni vyake.
You see, Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Nimeenda kwa sister Tunaelekea.
Tunaelekea.
Ngoja mwombe dereva pale ashuke na tuende pamoja. Poa poa poa. Talatala ndio umetia vyeni vyote.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma. Hivi vyeni hivi kama vile uko
Hiyo ni tala.
Onesimo leo kazi anayo
mpaka ule mti.
Bigi. Bale. Bale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Inalindwa. Alafu Talatala. Sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni. Yaani ni kama seble.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani. Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye
Ana ana vyeni vyake.
vyeni vyake, Aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime. Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Nimeenda kwa sister tunaelekea. Ngoja mwombe dereva pale ashuke na tuende pamoja. Poa poa poa. Talatala ndio umetia vyeni vyote.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma. Hivi vyeni hivi kama vile uko
Hiyo ni tala.
Onesimo leo kazi anayo
mpaka ule mti.
Bigi. Bale. Bale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Inalindwa. Alafu Talatala. Sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni. Yaani ni kama seble.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani. Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye vyeni vyake, Aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime.
Ana vyeni vyake.
Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.